Situmie hizi machines. Nifanye narauka, natengeneza mataa, kila kitu, and you guys are there. You are there. You are there. Wacha naye kupane. You are there. You are there. You are there. Hakuna mtu. Duncan, I don't do pastor sanitaki atafaa. Sawa sawa. Hallelujah. Yeah, there are things that you sow. Unapopanda unavuna. Hallelujah. Na kuna watu wengi hawajazoea kupanda. Unapata kijana na una bibi, hauna lolote unafanya kwa nyumba, unakaa mpaka saa 4 ukuje kanisa upate kila kitu kimewekwa na ufanye ibada na uende, utapokea baraka kama hizo. Lakini kuna wengine wanarauka, unapata kila kitu kimetengenezwa. Amen. Kuna vyombo hapa viko mahali hapa, hakuna mtu mwenye ametaka kujifundisha ili wewe unapotumikia Mungu unavuna. Yeah, unavuna. Aspire to be a servant in the kingdom of God. Yeah. Unajiweka, unamwambia Mungu nataka nikutumikie, na unapoona pengo unatumika ni kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Mara nyingi tunatembea bila kibali, mara nyingi tunakaa bila kibali, the favor of God. Watu hawajazoea kuitisha kibali, hawajazoea kuitisha favor of God, hawajazoea kumwambia Mungu naomba kibali kwa kenye ninafanya. Siku ya leo nataka nikuongeleleshe kuhusu kuomba ni kwa ajili ya kibali, kutembea na kibali cha Bwana. Kuna vitu ambavyo ukiwa na kibali yatafanyika katika maisha yako. Kibali kitakufungulia milango ambazo kwa kikawaida hauna funguo zinazostahili kufunga hizo milango. Natamani ungenielewa, nasema kibali kinakufungulia milango ambapo kwa kikawaida hauna ufunguo ya kufungua zile milango. Watu hawajazoea kuiombea kibali. Usubuhi unaamka unaenda tu bila kuomba ni kwa ajili ya kibali. Without the favor of God in whatever you are doing. We struggle, tunang'ang'ana, tunateseka kwa sababu kibali cha Bwana hakiko katika kile ambacho tunachokifanya. Kibali inafanya wengine wakufanyie mambo ambazo kwa kikawaida hazingeweza kufanywa, ambazo kwa kikawaida viko kinyume ya sheria, ziko kinyume ya taratibu zilizowekwa. It is against all the principle, the laws. It is against everything. But when you have this favor of God, and you go with the favor of God wherever you go, this favor will make people do unto you vitu ambazo hata wao kwa kawaida hawangekufanyia. Ndipo siku ya leo kwa haraka haraka, kwa sababu naona sina muda mzuri, masaa yamekwisha, muda umekwisha. Watu wanaomba kibali. In the name of Jesus. The name of Jesus. Tunasoma kwa ufupi ufupi tukiruka kwa sababu ya muda. Kwa jina la Yesu. Kuomba kibali. Asking for the favor of God. Asking for the favor of God. Asking for the favor of God. King Jesus. Nehemiah 1:11. Nehemiah, the name of Jesus. Nehemiah 1:11. Asking for the favor of God. Kuitisha kibali cha Bwana. Kuitisha kibali cha Bwana. Anasema Nehemia anasema kwamba E Bwana, tega sikio lako na usikie maombi, usikie maombi. Tega sikio lako na usikie maombi, na usikie maombi ya huyu mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kuliheshimu jina lako. Nipe leo mimi mtumishi wako mafanikio kwa kunipa kibali mbele ya huyu mtu, kwa kunipa kibali mbele ya huyu mtu. Luka Nehemia 2:5. In the name of Jesus. 2:5. In the name of Jesus. Na nikamjibu mfalme. Tuanze mstari wa 4. Mfalme akaniambia, je, haja yako ni gani? Je, haja yako ni gani? Je, haja yako ni gani? Ndipo nikaomba kwa Mungu, ndipo nikaomba kwa Mungu wa mbinguni, na nikamjibu mfalme, kama ikimpendeza mfalme na kama mtumishi wako amepata kibali machoni pake, anitume kule, na kama machoni pake anitume kule mji wa Yuda, mahali baba zangu walipozikwa, ili niweze kujenga upya. Nikamjibu mfalme, na kama nimependeza mfalme, na kama mtumishi wako amepata kibali machoni pake. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Esther 8 kwa haraka haraka. Esther 8 mstari wa 5. In the name of Jesus. Esther akasema, kama ikipendeza mfalme, nami kama nikipata kibali naye akaiona ni jambo lililo sawa kunitendea, na kama akipendezwa nami, basi iandikwe amri ya kuzitangua barua zile Hamani mwana wa Hamedata Mwagagi alizotunga na kuandika kuangamiza Wayahudi katika majimbo yote ya mfalme. Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 11. Tukasafiri kwa njia ya bahari kutoka Troa na kwenda moja kwa moja hadi Samotrake. Kesho yake tukafika na Neapoli. Kutoka huko tukasafiri hadi Filipi, mji mkuu wa jimbo hilo la Makedonia, ulikuwa koloni ya Warumi. Nasi tukakaa huko siku kadhaa. Nasi tukakaa huko siku kadhaa. Siku ya Sabato tukaenda nje ya lango la mji, kando ya mto, mahali ambapo tulitarajia tungepata mahali kufanyia maombi. Tukaketi tukaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokuwa wamekusanyika huko. Tukaketi tukaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokusanyika Waliokusanyika huko. Mmoja wa wale wanawake waliotusikiliza aliitwa Lidia, mfanyabiashara wa nguo za zambarau, mwenyeji wa mji wa Thiatira, aliyekuwa mcha Mungu. Bwana akaufungua moyo wake akaupokea ujumbe wa Paulo. Bwana akafungua moyo wake akaupokea ujumbe wa Paulo. Basi alipokwisha kubatizwa yeye na watu wa nyumba yake, alitukaribisha nyumbani kwake akisema, kama mmeona kweli mimi ni mwamini Bwana, karibuni mkae nyumbani mwangu. Naye akatushawishi. Kibali, unapotembea na kibali, ukiwa na kibali kokote uendako, kwenye unatembea, kibali kikikutangulia, kibali kikiwa pamoja nao, kuna mambo yatafanyika, kuna mambo yatasawashika, kuna watu watafanywa wafanye kila ambapo kwa kikawaida hawangeweza kuifanya, hawangeweza, kiko kinyume ya kanuni, kiko kinyume ya sheria, kiko kinyume na watu wengine, lakini ukiwa na kibali. Nehemia wakati huu amesikia wana wa Israeli wanateseka yule kule Yerusalemu, kwa sababu ambao ukuta ambao ilikuwa imeharibika, ukuta ambao ilivunjika, ukuta ambao ilikuwa imeanguka. Akaomba mbele za Bwana, akasongea mbele za Bwana, akamwambia Bwana, sikia Mungu wangu aliye mbinguni, ninaomba kibali, unipe kibali nitakapoenenda kusimama mbele ya huyo mfalme. Kikawaida Nehemia anakuanga na kibali mbele ya huyo mfalme. Sijui kama ninaeleweka. Nasema kikawaida, kwa kawaida anakuanga na kibali, ndiposa unampata yeye ndiye mbeba kikombe chake, he is the cup bearer. Yeye ndiye anamnywesha, yeye ndiye anabeba kikombe chake kila asubuhi. Mfalme akihitaji kitu, ameshaenda, ameshafika kwake, ameshamfanyia kazi. Kwa kikawaida ako nacho mbele za, lakini kuna kibali ambapo anaitisha ambacho si cha kawaida, si cha kufanya yale ambayo yamezoeleka kikawaida. It is extraordinary, ni tofauti. Kuna haja ninahitaji na hiki kitu nakifanya, nahitaji kibali ya aina yake. Kila wakati Nehemia anatembea mbele za mfalme, anakuwa mbele za mfalme, anakaa karibu na mfalme, lakini sasa kuna kitu anachohitaji kuifanya, kuna jambo anataka kuitekeleza, kuna kitu anataka kuiendea. Akasonga mbele za Bwana akamwambia Mungu, ninahitaji kibali mbele za huyu mfalme. Haleluya! Akaomba kibali kwa lile ambalo alitaka kwenda kuifanya, akasema Mungu nipe kibali. Alipoenda mbele za huyu mfalme akamwambia mfalme, ikiwa niko na kibali, ikiwa kile kibali nimeomba imeanza kumwingia huyu mfalme, imeanza kuongea ndani ya huyu mfalme, kimeanza kufungua moyo wake, kimeanza kumnenea, naye mfalme akaanza kutaja lile ambalo alikitaka, akaanza kuzungumzia kile alikitaka. Ameanza kuitisha kibali kwa Mungu, akamwambia Mungu nipe kibali. Katika maombi yake anapoomba, hakuwa mtu mjeuri na kiburi, akasema si niko na mfalme kila wakati, si niko kazini kila wakati, siko na bosi wangu kila wakati, niko na hiki kila wakati. Hakuna kibali. Namwambia Mungu nitangulie na kibali. Naomba kibali kikaende mbele yangu, naomba kibali kikazungumze, naomba kibali kikafungue milango, naomba kibali kikanene. Kibali kikikutangulia, hautaonekana kwa njia ya kawaida. Kuna kitu kibali kinaweka kwa uso wako, kuna kitu kibali kinaweka kwa uso wako, hata inabadilisha vile unavyotembea. Mtu akikuona kuone kama wewe yule wa kawaida, unaonekana masikini masikini, unaonekana kana kwamba hujasoma, unaonekana hata una masomo, hata una hili, hata una ile. Ukiwa Kibali. Unapofanya jambo, hautang'ang'ana na hilo jambo, hautaitesekea hiyo jambo. Ukifanya biashara ukiwa na kibali, hakuna siku utarogwa, hakuna siku hiyo biashara itaharibiwa. Hata vita vikikuja kazini haitakupata wewe, kukiwa na kibali ndani ya hiyo biashara, ndani ya hiyo kazi. Hata maadui wakiinuka hawatakuweza, kwa sababu hakuna mwenye anapigana na kibali. It is yours. Hata wakilaani, you are made for that. Hata wakifanya nini hawawezi. God is real, it is yours. It is yours. Wafalme wanafanya mambo ambayo kwa kikawaida hayangefanyika, ambayo kwa kawaida Esta anatembea kila saa mbele za mfalme akamwomba Mungu kibali. Esta alikuwa na mazoea ya kugeuza vitu vya mfalme huyu kwa sababu alikuwa na kibali mbele za Bwana. Hata kitu ambacho kilikuwa kimetiwa muhuri kikasemekana Wayahudi wauawe, ikapitishwa. Lakini kwa kuwa Esta alikuwa ameomba kibali, akamwambia huyu mfalme ya kwamba ikiwa niko na kibali, kibali inageuza vyote ambavyo vilipitishwa. Kibali kinageuza milango ambazo hazina kufuli tena, zile milango za chuma ambazo hazifungi tena na kufuli zimechomelewa kabisa, isemekane hakuna tena hapa mlango. Lakini ukiwa na kibali, zinafunguliwa tena, zinaachiliwa tena. Unapata imefika, imepita masaa, inamwambia masaa ya kwetu kufungua na kufunga, hata huko tena systems zishafungwa. Lakini ukiwa na kibali, kwa kuwa ni wewe, kwa kuwa ni wewe, wacha turudie tena. Haleluya, wacha tuifanye tena kwa sababu ya kibali. Naomba hiyo kibali ikatumike kwa maisha yako. Haujajua hii kibali vile inatumika, hujaielewa vile inatumika. Nakwambia there are moments ambao ukifika mahali, kama mimi nafika mahali juzi, unakaa mtumishi. I was in Kilifi, hakuna hata mtu mmoja alikuwa akinijua. Everybody inaongea lugha ya kwa hiyo ofisi. But nilipofika imefika kwenda lunch, kasema karibu, unakaa past, wacha tukufanyie, kwa sababu ninatembea na kibali. Je, wewe uko na kibali kwa lile ambalo unalifanya? Je, uko na kibali kwa lile ambalo unakifanya? Paulo anatembea na kibali akiwa anafanya kazi ya Mungu, ametembea miji mbalimbali, ameenda sehemu mbalimbali. Ikafika wakati ako na mahitaji, ikafika wakati ako na hitaji ya mahali pa kuombea. The favor can give you what you didn't expect. It can make you exceed your expectations. Paulo ana mahali pa kwenda kuomba, wakiwa wanazunguka zunguka kutafuta mahali pa kuomba, wakapata mahali ambako kulikuwa na wamama wameketi mahali, hata wako wakishirika. Wakati Paulo anazungumza, wakati anaendelea kunena huko, moyo wa mmoja wao ikaguswa na Mungu, ikafunguliwa na kibali, ikafunguliwa mmoja wao. Huyu mama ambaye si mtu wa kawaida, huyu ni tajiri, anahusika na biashara ya kuuza nguo za zambarau, purple. Ukisoma historia ya Waebrania utasikia hiyo biashara na biashara ya kitambo. It's very expensive. These clothes are very expensive. This woman was a wealthy, she was rich.
Kibali kikafungua moyo wake. Kibali kikafungua moyo wa huyu mama. Tukaketi siku ya Sabato, tukaenda nje ya lango la mji, kando ya mto, mahali ambapo tulitarajia kutekwa, tulitarajia tungepata mahali pa kufanyia maombi. Tukaketi tukaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokuwa wamekusanyika huko. Mmoja wa wale wanawake waliosikiliza aliitwa Lidia, mfanya biashara wa nguo za zambarau, mwenyeji wa mji wa Thiatira. Alikuwa mcha Mungu. Bwana akafungua moyo wake kupokea ujumbe wa Paulo. Sikia vile kibali kikutangulia kinafungua mioyo za watu, hata wakanunue vitu kwa biashara ambako hawangekuwa na mahitaji nazo. Watu tu wanakuja wanainua, Mungu anagusa mioyo yao, wanafanya vitu ambavyo kwa kikawaida wangefanya. Huyu mama wa mama wameketi, Mungu akagusa mioyo yao, Mungu akanena nao ni kwa ajili ya Paulo. Walikuwa wakihitaji mahali pa maombi, lakini baada ya huyu mama kufunguliwa moyo wake, mama huyu akamwambia, sasa hamutatangatanga tena kutafuta mahali pa kuomba, ninawakaribisha kwangu, muje kwangu, mkae kwangu. Akawasihi. Kibali kinasukuma, kina msukumo, hata watu watafanya overtime kwa sababu yako. Nakwambia kibali kinasukuma wengine wafanye vitu ambavyo kwa kikawaida wangefanya. Warauke, wakukumbuke, wakufikirie. Lakini sisi hatuitishi hiki kibali, hatuitishi kibali kwa Bwana, hatumwambie Bwana tunahitaji kibali. Tunaona tu sisi tunastahili. Unatoka tu asubuhi kwa mlango, ushafika kwenye una, hakuna kile unaombea kibali. Kibali cha maisha yetu kulingana na kile tunafanya. Mungu, nipe kibali siku ya leo, nipe kibali kwa wanadamu, nipe kibali kwa yeyote nitakayemzungumzia. Achilie kibali chako cha kutenda muujiza. Hiyo ndio yangu, naomba asubuhi, kila asubuhi mwambie Mungu, yote atakayefika mahali hapa mpe kibali mbele zako, akapokea kile ambacho anakijia mahali hapa. Lakini wewe kuna kibali ya usingizi tu kwa ibada. Haleluya. Si ndio? Naona unasinzia saa 3, hata haijafika saa 3. Umepelekwa wapi usiku? Mwanga kuna kibali ya kutumia maisha yako kwa nini? Haleluya. Kibali. Tunaomba maombi bila kibali. Hatujajua kuitisha kibali kwa kila ambacho tunakifanya. Kibali, namwambia Mungu, nipe kibali. Mungu wangu, ni kwa ajili ya huduma hii, nipe kibali. Kila asubuhi naombea kibali kwa ajili ya huduma. Kibali inaambatana na neema, inaambatana na neema. Kibali unamwambia, umeambiwa yes you can go. Musa akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, sikia Mungu, ninahitaji wewe na mimi ninakuhitaji, tuende pamoja nawe, tuende kenye tunaenda. Mungu akamwambia Musa, kibali cha uwepo wangu itakuwa pamoja nawe. Mungu alikuwa akisema nini? In other words, God was telling Musa, kibali changu kiko na wewe. Whatever you have to do, it has been allowed, it has been agreed, just do it. That is why he told Musa, my presence will go with you. Your favor, you have my favor. Uko na kibali changu, nenda. Uwepo wangu uko pamoja nawe.
Ni kama nikupe ufunguo wa nyumba yangu. Utashindwa kuingia hiyo nyumba? Utashindwa? Utasema una mahali pa kulala na kwa nyumba yangu kuna rooms nyingi. Umepewa ufunguo, just take it, go. Hiyo ndio kitu kinaitwa kibali. Unajua kuendesha gari, nikakupa ufunguo wa gari yangu, unataka kufika wapi kwenye unafika? Utashindwa. Na gari na mafuta, iko na kila kitu. Kibali ni funguo umepewa. Haleluya! Kibali ikiwa pamoja na wewe inatenda vitu kwenye kwa kawaida haiwezi tendeka. Watu hawakuangalii tena vile wanakuangalia. Kuna kitu kinawazungumzia, kinawaambia huyu anastahili, huyu ndio mwenyeji, huyu ndio hivi na hivi. Haleluya! Huyu ndio hivi na hivi, huyu ndio anastahili. Haleluya! Huyu ndio anastahili. Kibali, zoea kuiombea kibali. Mungu, penye ninaenda ninahitaji kibali chako siku ya leo. Nipe kibali kwa yote nitakayekutana na yeye. Nipe kibali kwa kila mwanadamu nitakayekutana naye. Hapo ndipo utaanza kuona vitu vinafanyika, vinabadilika, vitu vinabadilika. Nipe kibali kwa ofisi fulani, nipe kibali kwa mtu fulani nitakayemzungumzia akubaliane na lile ambalo liko ndani ya moyo wangu. Lakini sisi hatuiombi kibali, sisi hatuitishi kibali, sisi hatuitishi kibali kwa lolote tufanyalo. Hatuitishi Mungu atupe kibali. Daudi akasema, mercy and goodness shall follow me, shall follow me. Akona kibali ya ajabu, akona kibali ya ajabu. Anazungumzia kuhusu kibali. Wherever I go there will be mercy. Nikisimama tu, hata wenye wangeniua wataniua, kwa sababu niko na kibali cha huruma za Mungu. Watu wananihurumia tu. Goodness, kokote kwenye naenda nakaa kupata vitu vizuri. Hata kama ulikuwa unaleta kitu kimeharibika hapa, utarudisha mwenyewe, huyu astahili hili. Sina kibali ya vitu vibovu, unarudi nayo because I am sure niko na kibali ya kitu kigani. Lakini sisi hatuitishi hili. Sisi tunaomba mambo mengine. We have not learned to ask for God's favor in whatever we do. Hata wanadamu wakupe kibali. Mungu nipe kibali machoni pa wanadamu ninapozungumza. Wakaitikie lile ambalo ninaenda kuambia. Jesus, nipe kibali kwa anga fulani. Jesus. Nataka kukuitishia kibali. Funga tu macho yako. Baba, katika jina la Yesu, tumetembea siku nyingi bila kibali. Mungu, siku ya leo naitisha kibali chako. Mungu, ninaomba kibali siku ya leo. Achilia kibali ni kwa ajili ya watoto wako. Achilia kibali ni kwa ajili ya kila jambo wanachokifanya, kazi zao, biashara zao. Naomba kibali kikubwa. Wanapofungua biashara Baba, wakapate kibali ya ajabu. Wanapokuwa kazini Baba, wakapendelewe. Mungu, achilie kibali kwa ajili ya watoto wako Baba. Ninakuita Mungu wangu uliye juu mbinguni, wacha msalaba ikanene. Baba, tupe kibali hata kwa ajili ya kushiriki kenye kinanenwa msalabani Baba. Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, kokote watoto wako wakanyagapo wakapate kibali, chenye wanashika wakapate kibali. Mungu, huruma zako na upendo wako ikawa pamoja nao, na wabarikisha mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. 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 Unatoka kwa ibada ya kwanza, unaweza leta matoleo yako, unaweza leta matoleo yako kabariki. Baba, nabariki matoleo yakapate kibali.
Machoni mwako ikakupendeza ukawabariki, ukawarudishie maradufu, warudishie Mungu wangu mara nyingi Baba, hata kuliko matarajio yao. Mungu, wacha kupitia sadaka hii kibali chako kikawe kwa biashara zao, kikawe kwa manyumba yao, kwa jina la Yesu Kristo